We takataka bombe, yaani kama kawaida yako, kazi moja masaa 6, kuosha vyombo tu hivyo viwili vitatu unamaliza masaa kibao.
Ganzi ganzi nashindwa hata kutembea, nateseka kwani utuoni mimi na mwanao malizi.
Mary,
Abe mama.
njoo.
Abe mama.
Chakula hicho hapo tayari sasa. Haya, mwite bosi wako aje kula. Fanya haraka basi, changamka. Maana ule muda wote anataka kutoka. Niambie mwanangu.
Safi.
Karibu kaka.
Naona leo mapema sana.
Ah, wewe acha. Jua tena msichana wa kazi. Jini lake likikaa kushoto. Ah, mbona mtakula mapema na mtakula vizuri. Lakini Wakigoma wakiamka hawajaoga, wananuka shombo ya ziwa. Ah, takesha kwenye kula. Si unajua tena siku moja moja inabidi tuandae msosi kwa wakati. Dada leo kaandaa mapema hadi kanifurahisha.
Kweli, kwa sababu nilikuwa na haraka.
Anakuwa anasimamia vipi sasa? Jamani, mpaka mtu ajing'ate.
Halo. Nini? Nakuja sasa hivi, nakuja sasa hivi. Baadaye nakuja.
We vipi, mbona unaacha chakula tena? Tena mwenzangu. Baada ule tena unaondoka. Sasa una tabia gani hiyo jamani? Ah. Na wewe tatizo lako ndio chanzo. Mtu unamtengea mtu chakula lakini nini unachotetemeka utafikiri kama una kiharusi. Yaani wewe sijui ukoje. Kwa nini unataka kujiamini? Kwa nini unataka kuwa strong muda wote?
Moyo wangu umekufa ganzi, akili yangu imekufa ganzi taratibu, nashindwa kabisa.
Yaani wewe unanikera kama nini? Yeah.
Kweli ya leo sio ya jana, msemo wasema hivi ni kweli. Leo nipo peke yangu nana.
Sijui nani kautia kuniwekea chakula hapa hapa.
Bite. Hey, jamani. Sasa unajua iko chakula kaeka nani hapo? Mbona unakurupuka kula Bite jamani?
Sasa kwani mama, chakula sikipo mezani, kuna shida gani mimi kula?
Mbona unashindwa kuwa na mikazo Bite?
Yaani ukishaona nyama tu roho yako pa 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 pa, utafikiri unaingiliwa na mimba changa. Sasa unajua chakula kaacha nani? Unajua nyumba yenyewe kuna panya mmoja anasumbua, tumemwekea sumu. Chakula kimekaa wazi muda wote. Haya, kama ndo kapita pita na miguu yake. Ujafa bado Bite jamani. Mtoto mwenyewe wewe mmoja, mimi nifanyeje Bite? Mbona unanichanganya? Mungu wangu jamani Bite.
Sasa lakini nyinyi wengine mnatutia majaribuni. Wewe chakula hivi kweli nimekipamba hivi nimeweka hapa mezani, mimi nifanyaje?
Kuna muda hebu ushinde moyo wako basi jamani, ukiona nyama tu basi. Yaani muda wote kazi ya kutafuna tafuna tu. Ndio maana ananipa mashavu. Utafikiri kama una utapia mlo. Kanete simu yangu basi. Niletee hiyo simu Bite.
We takataka bombe. Yaani kama kawaida yako. Kazi moja masaa 6. Kuosha vyombo tu hivyo viwili vitatu unamaliza masaa kibao. Wakati kule kuna kazi ya kupika, kuna kazi ya kufagia ndani, kuna kazi ya kupiga deki chumbani kwangu. Yaani umejikalisha tu hapo mwenyewe una wasiwasi. Alafu unasema umepata kazi. Ndo kazi unavyofanya huko kazini kwako? Kama hivyo ndo bosi wako mwenyewe analizika mwenyewe unavyofanya, ndo hivyo. Alafu maana nakuona ushaanza kupendeza pendeza sasa hivi. Kikazi cha siku mbili tu. Mtoto shaanza kunawili, unaanza kuwakawaka eh? Au ulikuwa unaficha makucha tu eh? Wewe jiangalie. Hizo janja janja zako hizo zitakuja zikutokee puani. Nakwambia kabisa hivyo. Natoka. Nikirudi nikute kila kitu kiko tayari.
Hivi huyu mwanamke ananichukuliaje mimi? Najitahidi sana kujishikilia nisiwe na mjibu. E Mungu, naomba unisaidie. Maanake si vyema kuondoka sehemu na kuacha taswira mbaya. Najikaza sana.
Dada.
Habari yako kaka?
Safi kwema.
Kwema tu.
Dada kama ameelekea wapi?
Dada ametoka na kaniambia kuna kazi kadhaa. Niende ndani, nikitoka hapa nikazimalizie. Kumbuka mimi narudi alfajiri kutokana na kule ninavyokesha kazini. Sasa sijui kama nikiwahi kumaliza sawa, nikichelewa sijui itakuwaje. Nafikiri unamjua mke wako.
Chakula kipo?
Hajapika, nafikiri ndio kazi ambayo anataka pia niifanye hiyo, baada ya kukunja nguo, na kuna nguo nyingine chafu aliniambia nimfulie. Kwa hiyo kabla sijatoka kwenda kazini lazima nimalize hizo kazi kwanza.
Yaani huyu mwanamke akili yake kama masisimizi. Huyu na imani ameenda katika ikoba kwa mashoga zake. Na huko anakokwenda hapa akirudi nitamkomesha. Sawa, mimi nipo ndani. Haya sawa.
Uko wapi mume wangu, njoo niokoe. Ganzi inanishika miguu inagoma kabisa. Nihurumie wewe ganzi, ganzi, niache basi, menina nalia mali nyumba leo vizito kwangu.
Habari dada.
Nzuri.
Samani, naitwa AJ, ila nilikuwa na changamoto kidogo. Nilikuwa namtafuta katoto fulani hivi keupe kadogodogo, sijui umenionea.
Katoto yupoje huyo mtoto?
Ni kana uasili wa Kiarabu, Na kamevaa gauni. Ila kana machepele, kanaongea ongea sana. Kamenipotea mpaka sasa ni siku ya tatu. Nazidi kuhangaika kumtafuta yeye. Na siwezi kurudi bila yeye.
Huyo mtoto nimeshaikutana naye, lakini sio huku.
Mazingira gani umekutana naye dadangu?
Ni kijiji kingine huko.
Sehemu gani?
Ni kijiji kingine kinaitwa Mbara.
Ni mbali na hapa?
Ni mbali kidogo na hapa.
Na kwa njia ya usafiri ama nafikiri inaweza kafikaje fikaje?
Kule katika kijiji mi nilienda, kule mi ni kwa babu yangu. Lakini ukipita hivi ukakunja kushoto, utakutana na duka mbele kuna mabasi.
Ndio. Basi sawa, nakushukuru sana. Lakini pia natamani kupata namba yako kusudi naweza nikaenda nikashindwa kufika ukanisaidia kwa namna moja ama nyingine. Ama unaonaje?
Basi sawa.
Naomba nitajie.
07 62 43 92.
Niambie. Nikaona kila siku huko chini tu, nikasema leo ngoja nije sebule ya juu. Si umeona hata upepo wake wa huko. Kwanza huko kumetulia, hamna yale makelele makelele, kule kumezidi. Ila shoga yangu napenda kula. Kwenye kupika, yaani Bite unaendekeza sana kula, lakini wewe sio wa kuosha vyombo, sio wa kudeki, sio wa kufanya chochote.
Sasa mama vichips vyenyewe vidogo hivi jamani, unaongea ongea nini? Ah.
Kuna muda na wewe pia ujitahidi kufanya kazi Bite. Wewe hata nguo zako mwenyewe kufua ni shida.
Asa Meli naye kazi yake nini humu ndani? Si ndo kazi yake kama hivyo kuosha vyombo, kufua, kupika. Sasa yeye awepo mimi nani nifanye nini yani?
Ila tuachane na hayo. Yule mwanamke naye alikuwa mchafu jamani. Yaani alikuwa anashindwa hata kufanya usafi huko. Nimekuja mimi nimekodozola. Si unaona kunavong'aa.
Ila mama wewe na bwana wewe sijui una roho gani mtaani. Yaani wewe kila mtu mbaya. Umetoka kunisema mimi hapa sijui sifanyi nini sasa hizi tena umehamia huku. Kila mtu kwako wewe mbaya. Wewe unataka uishije yani? Mimi bwana usinichanganye ujue. Yaani wewe kila kitu ndani makelele yako makelele yako, mimi nishachoka kwanza nitaondoka humu ndani. Ah.
Ishakuwa hayo. Wewe kama umeamua kwenda nenda tu Bite. Changanya. Ondoka tu Bite. Kwa hiyo kukwambia unakula kupika hutaki ndo kosa.
Achana mimi.
Niambie mwanangu. Mimi nipo bwana, naona huyu Bite sasa hivi. Yule mtoto wangu wa kike. Sasa hivi kashapamba moto. Yaani dawa zishaanza kufanya kazi. Yaani hatucheki dakika mbili tushachenchiana. Hapa tupo kaniambia muda wote na sauti anaweza kaondoka. Hamna, mimi sina makosa, sema yeye mwanangu yule kazidi uloo. Yaani muda wote anapenda kula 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 kula. Chakula tulimwekea kabisa yule kaka yake, nishafanya kila kitu. Mara ikapigwa simu, pigwa simu ile ndo kanyanyuka, kaondoka moja kwa moja. Kwa hiyo alipokuja vona chakula yeye ndo kakila kama vile nilivyokuambia. Sijajua sasa unanisaidiaje mwanangu. Ni jana. Na nashangaa sasa hizi dawa zimeshaanza kufanya kazi na kabadilika. Itabidi nije. Naomba nisaidie mwanangu, niko chini ya miguu yako. Hela nitakuongezea tu. Haya sawa, nitakuja basi kesho.
Bobu! Ah, kwani vipi mwanangu na yeye mshikaji wangu? Ah!
Sikalale nyumbani, unasinzia sinzia tu hapa. Usiku wewe, mchana wewe. Dogo, utakuja utufia hapa. Hebu nenda nyumbani kalale.
Hivi nikalale nyumbani? Yaani bora nilale huku kuliko nyumbani. Yaani mke wangu anagubu kinyama. Yaani anagubu mdomo wake kama chuchungi. Ndio kama hapo nenda nyumbani kalale. Hey.
Oh, yani wewe unasinzia sinzia hapa kijiweni, mimi najua mwanangu unakaza, unavimba nini unatafuta sasampa.
Kumbe unakuja hapa unamkimbia mwanamke nyumbani.
Yaani kule nyumbani kuna kivumbi ndugu yangu, kivumbi.
Sikia nikushauri mdogo wangu. Wewe Muislamu, sheria hawa wanne, afu ndo kwanza una mmoja, una watatu juu ba mdogo. Sasa sikia nikuelekeze. Umeona nyuma hapa? Kuna mdada anauza miogo hapo, sambusa nini sijui nini. Kanyoka hivi. Jiweke pale mwanangu.
Wewe huo ushauri wako sio. Yaani mimi niongeze mke mwingine. Yule mmoja ni kivumbi. Mmoja ni kivumbi ananumiza kichwa, afu niongeze mwingine. Ndio kabisa nitaita malaria ndani mwe. Haki ya Mungu nakwambia, ndani nitaita malaria. Yaani mimi niongeze mwingine. Kwa hali hii.
Sikia dogo. Huyo anakuendesha kwa sababu anajua yuko peke yake. Piga chuma cha pili. Anatuliza boli. Sahihi. Haina mawenge. Sikia. Nyuma hapo kama vipi mimi nikakuchukulia namba, mazingira kila kitu ni force.
Halo mke wangu. Mimi nimekwambia nakuja mke wangu, mbona hivyo? Yaani mimi mke wangu, yani una gubu kweli mke wangu. Huo mdomo yani kama chuchungi. Mimi nishakwambia mimi nakuja mke wangu, mbona hivyo jamaa atakunumiza bure? Ndio. Nakuja mke wangu, nakuja. Ah, jamani jamani. Ah. Huyu mwanamke huyu. Ndio mimi nishakwambia mke wangu, mimi nipo hapa jobu, ndio nimelala nje lakini nimekesha. Mimi nakuja nyumbani. Ah. Nisikilize. Achana mimi kwanza.
Piga cha pili mwanangu.
Achana mimi kwanza. Maisha yangu sifuatilie.
Oa mke wa pili ba mdogo. Sawa.
Dogo, simuona hayo maua? Naona yamezidi sana kuwa marefu. Sasa nilikuwa nataka kesho uyapunguze punguze hapo. Alafu na mbolea sasa hivi usiweke kwanza. Hebu angalia nani anagonga huyo.
Mere regi banane tus prire hoga ni dunia dewana दिल वाले कुछ को अकु कुछ को है ने ने हो गए गंजी गंजी मवली वोटे उमेजा गंजी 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 nashindwa hata kutembea nateseka kwani hutuoni mimi na mawanao mali zimekuwa shubiri.
Shikamoo.